Mbingu zinazungumziwa, mbingu zinaombewa. Mbingu kama hauziombei, hauzisemeshi, zitafunga vitu vya kwako, vitakuwa vinaharibika na mipango itakaa vibaya. Siku itakuwa mbaya. Unaamka asubuhi, siku iko mbaya. Unaiona jioni, siku ni mbaya. Nini? Biashara iendi vizuri, kazini hakuna amani, matokeo ya kwako yote hata utendeje yanaonekana mabaya. Na zaidi sana, hata ucheke vipi na ujiandae namna gani kwenye ndoa yako, ujipange, ujidhatiti, ujipange na kujipanga na upike kinukie, akitokea bado hakuna amani. Si kwamba hujaokoka, Si kwamba Mungu hakupendi, hapana. Si kwamba Mungu hasikii maombi yako, hapana. Si kwamba unayeomba naye kwenda naye mbele za Bwana, mtumishi yoyote au mchungaji wa kanisa lako hana upako, hapana. Kuna vitu vinaweza vikakaa vikasemeshwa kwenye mbingu kwamba huyu Juliana wa Steven, kwa jinsi ninavyomtazama kule mbele naona kuna mahali anaenda. Sasa saizi nataka nimtengenezee kwamba asifike pale anakwenda. Natengeneza mazingira, natengeneza njia. Sasa wanapozungumza, shahidi na anayeandika na anayeyatenda ni mbingu na ardhi, ndivyo vinavyotenda na ndivyo vinavyoanza kuleta madhara. Kwa nini? Nikitembea kwenye Zaburi ile 100 na ngapi, 21, na mkuta anasema jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku, na vyote vina uhusiano na mbingu, kwa sababu anasema hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi. Ina maana vimezaliwa kwa sababu alipoumba mbingu akaiona haiwezi kukaa peke yake, na nini nataka nifanye wa kwenda navyo ili nipate kutenga mchana na usiku. Sasa jua ni mchana, mwezi ni usiku, viende na mtu na vimsaidie huyu mtu, vitembee na huyu mtu. Sasa Mungu kama Mungu atupendaye anatupisha tuchague. Ila hivi vitu Biblia inasema havitakupiga mchana wala. Kwa hiyo tunapotembea tukisema kwamba zifahamu mbingu zako, anza kujioji tu taratibu. Vina ushirika gani na wewe? Kitu gani ukifanya kinaenda vibaya? Mambo yapi ukifanya uoni yanaenda sawa? Vipi katika chochote unachokitenda? Nimekwambia unaweza ukawa umeokoka na ndoa kweli umeifunga ndani ya upako wa Roho Mtakatifu, lakini nini kabla hata hujamaliza miezi 6 huko kwenu kuna kitu gani kimetokea? Mchafuko wa mbingu ukichafuka. Nataka kukuambia mwanaume aliyekuwa anakusifia ambaye ni mume wako wa ndoa, hata kabla hujazaa mtoto useme ni watoto wameleta kitu chochote. Yaani unaanza kuona anakuona kama kitu kisichofaa. Anafikiri kwa nini nisingetoka na fulani? Nimeleta mzigo gani ndani? Hivi we ni mzigo kweli? Mbingu zikiharibiwa mambo yanakaa vibaya.